Nini tumefika hapa? Jambo la pili, hapa tulipo tunafanya nini? Jambo la tatu, tunapaswa kuwa wapi? Tunapaswa kuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi acha nijenge msingi, niwe kama msemaji mkuu, alafu tutakuwa tunashare na mtumishi hapa. Mwanadamu hakuwepo kwa sababu alitaka kuwepo, na hakuna mwanadamu aliyefunga na kuomba ili aweze kuwepo. Kwa hiyo uwepo wako, kuna nafsi ina jina la uungu inaitwa Mungu. Mungu ndiye alifanya uwepo. Sasa hatupo hapa tunapopaswa kuwa, hatui tunapopaswa kuwa, na tulipo hatujui tunafanya nini, na tulikotoka hatujui tumefikaje. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kitu kinaitwa upumbavu. Upumbavu huwa hauna definition, ila upumbavu definition yake kubwa huwa ni matokeo.
Matokeo ya
Rindarabaseke. Niweke msingi Alfa.
nakupata vizuri sana.
Dunia iko hapa, mtu yuko hapa, familia ziko hapa, zilikotoka hazipajui, na zinapopaswa kuwa hazipafahamu, hazipajui, na hapa zilipo hazijui, watu hawajui wanafanya nini, familia, mtu mmoja mmoja hawajui wanafanya nini.
Hazipajui. Hazipajui.
Na hali hii ikienda kwa taifa huwa ni hatari sana. Ndio maana unaona serikali yetu huwa kuna kitu inaitwa dira ya maendeleo, alafu inawekewa target ya miaka kadhaa. Okay, dira ya familia yako nionyeshe tangu umeanza kuwa familia kama ilishafika maeneo anayotaka. Okay, twende kwenye kanisa. Kanisa liko wapi? Kwa hiyo nataka nizungumze vitu viwili, upumbavu na hekima, alafu tuviingize kwenye haya mambo matatu.
Na hekima.
Kwa hiyo wewe wakati utakapokuwa unasikia haya mazungumzo na haya mafundisho na haya maelekezo, yatakupa hamu ya kuja kwenye mkutano, kwenye kongamano la maombi, kwa sababu leo tutafunua kwa upana sana.
Sawa. Yeah, yes. Exact.
Tutakaa na ninatamani tungelikuwa na viti pale jukwaani, tukae tu, hakuna liloshindikana.
Tutapana navyo. Hakuna linaloshindikana. Hakuna linaloshindikana.
Sasa tutataka tuone kwa sababu upumbavu ndio umewafikisha watu hapa, na kwa sababu hawajui nani kawaleta, alafu hawajui wanapokwenda. Sasa upumbavu, hakuna mtu ambaye huwa anakubali kuwa mpumbavu, ila upumbavu ni matokeo ya mkwamo wa kile ulichoamua kukifanya. Kwa hiyo yale matokeo yako ukiona ni nothing, ujue ni upumbavu.
Mi nimekuelewa.
Yes.
Unamaanisha hivi, duniani hakuna mtu anayekubali kuitwa mpumbavu, kwa sababu kila mtu ni mwenye hekima katika njia zake.
Ndio. Naam. Amen.
Lakini ukiona umekwama, basi ujue wewe ni mpumbavu.
Ndio.
Kwa njia pekee ya kumjua mpumbavu ni mwishoni.
Ni mwishoni, sio mwanzoni.
Ukishakwama, basi wewe ndio mpumbavu.
Yes. Ndio mpumbavu.
Sawa, nimekupata.
Kwa mfano, hebu tuanze na sekta ya kanisa.
Okay.
Tusichukue familia mtu mmoja mmoja. Acha tuanze na kanisa la Mungu duniani.
Sawa, sawa.
Haya, kanisa la Mungu linapaswa kuwa wapi? Na limefikaje hapa? Kwa sababu kanisa la Mungu ni hili. Yesu akakuta Wayahudi wako kwenye mahekalu, akawaambia hivi, mpate kujua kwamba Bwana, yani yeye sasa, yani yeye Yesu ndiye Bwana wa nini? Wa Sabato.
Wa Sabato.
Hicho kisa kilianzia walipomhukumu Yesu anakula masuke na wanafunzi siku ya Sabato, wakamhukumu.
Yeah, siku ya Sabato.
Kwa hiyo Yesu akaonekana amekuwa mpumbavu kwa sababu anayalifu Sabato.
Okay. Sabato. Sawa.
Kwa hiyo wao wakaonekana ni wenye hekima kwa sababu wako hekaluni.
Okay.
Lakini Yesu wakati huo, the same time wao wako hekaluni, the same time Yesu yuko barabarani na wanafunzi anakula masuke.
Anatembea barabarani. Sawa.
Hekima iko wapi? Sasa wewe ujiondoe nyakati za leo, turudi mpaka wakati wa Yesu. Sijui kama watu wananielewa. Hebu iseme kidogo.
Yaani kwamba unataka msikilizaji asilichukulie kama filamu, kama historia.
Yes. Amen.
Ashumu yeye kwenye uhalisia alitakiwa awe sehemu ya wale walio kwenye sinagogi, halafu amuone Yesu anakula masuke na wanafunzi wake, wakati yeye yuko kwenye sinagogi bado inaendelea, amevaa suti,
Ndiyo. Na wanafunzi wake. Amevaa suti na mke wake na watoto wamepaki gari lao nje, kiti cha mbele, ibada inaendelea.
amekaa kiti cha mbele. Sawa.
Okay, sasa jione kwamba wewe ungekuwa kule, ungekuwa wapi? Ungekuwa upande wa Yesu, wa wanafunzi 12 na Yesu, au ungekuwa upande wa Mafarisayo?
Mafarisayo.
Kwa sababu waliokuwa Kizazi kile walimuona Yesu kama anavyomwona Tengwa na Alfa, wanapita na vijana wao mbinga nzima, alafu wewe umejifungia hekalu na mchungaji wako na askofu wako.
Yes.
Okay, turudi sasa. Sasa hivi wewe ni mwenye hekima, maana unaienzi Biblia.
Sawa.
Okay, ngoja nikuonyeshe upumbavu wako. Upumbavu wako unaamuliwa na nyakati, kwa sababu Mafarisayo walionekana ni wenye hekima kwa sababu wakati wa kuwafanya wapumbavu ulikuwa hujadhihirishwa.
Ulikuwa hujaanzilishwa.
Sasa wakati huu tulionao wa kizazi hiki ndio unaoonyesha kwamba Mafarisayo katika nyakati zao walikuwa ni wapumbavu, lakini wao walikuwa ni wenye hekima.
Yeah. Walikuwa ni wenye hekima.
Kwa hiyo turudi hivi, wewe sasa tukufanye kuwa mwenye hekima, msikilizaji wetu. Wewe ni mwenye hekima kwa sababu uko kanisani na sisi tuko barabarani, tunahubiri injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho na kuzivunja madhabahu kila mkoa na kuomba toba kwa ajili ya nchi yetu isiingie kwenye janga la njaa na umwagaji wa damu wakati wa uchaguzi, na kuzivunja madhabahu za kila mkoa ambazo zimeshikilia watu kimaendeleo, kiuchumi na kiafya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba hekima yako. Wewe mwenye hekima, nipe hekima yako. Si utaiona hiyo mtumishi, uiseme vizuri. Hekima yako naiomba iwe hivi: niambie usahihi wako leo wa kumwona Yesu katika umbo la Mwalimu Tengwa na Alfa wasioonekana katika umbo la Mungu. Maana Mafarisayo walimwenzi Musa aliyekwisha potea, ambaye amekwisha kutoweka. Lakini wakati Musa yupo na Waisraeli waliokuwa pamoja naye hawakumtaka Musa. Walisema Musa unatuhumiza, umetutoa Misri kututesa. Lakini kizazi kilichokuja kikamfanya Musa kuwa na heshima ambayo Wafarisayo walimheshimu Musa. Rindarabosiki rebose.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Kwa hiyo angalia, upumbavu wa kile kizazi haukujulikana wakati uko na Musa.
Yes.
Ulionekana upumbavu wa wale watu wakati wa Mafarisayo wako hekaluni na Yesu yuko nje. Kumbe hawajui kwamba Musa alikuwa anamtabiri Yesu. Kwa hiyo wakati Yesu anakula masuke na kuzunguka mtaani na kuponya watu, walimuita kichaa na mtoto wa Yusufu.
Yes.
Hakujulikana kama mwana wa Mungu. Hakujulikana kama mfalme wa Wayahudi. Alionekana ni baradhuli mmoja ambaye amechukua watu mpaka wakina Gamalieli wakaketi wakasema tumuone, maana Theuda naye aliinuka na watu 400 wakamwandamia. Pengine Tengwa naye na Alfa wanatafuta watu wa kuandamia, tuone kama kazi yao itadumu, tujipe muda. Waliojadili hivyo ni Mafarisayo na wakuu wa makuhani, ambapo nyakati hizo walionekana ni wenye hekima, lakini nyakati za leo wewe mwenyewe kwa sababu una hekima umeona kwamba ni wapumbavu baada ya Yesu kuwaponda. Okay, basi mimi na wewe tusafiri mpaka nyakati za Mafarisayo, ili na wewe uchukue nyakati hizi ujione, je, utakuwa Farisayo wa nyakati zile au wewe ndio Farisayo wa nyakati hizi?
Yeah. Wa nyakati hizi.
Karibu, karibu kidogo.
Sawa. Nimeiona kwamba kuna hekima ndani ya elimu, na elimu inaonyesha kwamba zijue nyakati ambazo zimebeba upumbavu wako na zijue nyakati ambazo unajifanya mwenye hekima.
Okay. Amena. Okay. Yes.
Kwa hiyo wakati wa Musa, alipokuwa Musa anaishi, maisha ya Musa yalimfanya Wayahudi wamkatae.
Mm.
Ndiyo maana akina Dathani wakainuka, akina Miriam wakainuka, walimfanya Musa si kitu.
Yes. Mm. Mm.
Musa akasimama na kile Bwana alichomuonesha.
Ndiyo.
Baadaye Musa akaja akakubaliwa akishaondoka duniani,
Akakubaliwa, amekwisha kuondoka duniani.
amekwisha kuondoka duniani, akakubaliwa na watu wanaoitwa Mafarisayo, wakamkubali Musa.
Amen. Naam. Naam.
Basi aliyemleta Musa akamleta tena Yesu.
Yes.
Yesu alipokuja, wale waliokuwa naye wakamkataa, wakamkubali Musa aliyekwisha kutoweka.
Mm. Ndiyo. Kama ambavyo wakina Dathan na Kora na wengine walivyomkataa kule nyuma.
Walivyomkataa Musa akiwa bado hajatoweka.
Yes.
Katika uhai wa Musa alikataliwa na wale waliokuwa hai kipindi hicho.
Mm. Naam.
Waliokuwa hai wakati wa Yesu pia walimkataa Yesu wakati wa uhai wake, hata kumsulubisha na kumkataa.
Naam. Mm. Mm.
Sasa leo Yesu amekuja kwa sura ya Tengwa.
Mm.
Sasa wewe unamkubali tena Yesu ambaye ameshatoweka, unamkataa huyu aliyeletwa tena na Mungu kwenye kizazi hiki, ambapo tena kizazi kitakachokuja tena kitasema, ah, yule mwalimu alikuwa sawa.
Naam.
Wakati huo tena yupo mwingine ambaye wewe watakaokuwepo naye watamkataa tena na yeye.
Naam.
Kwa hiyo ni ufunuo wa ajabu sana ambao msikilizaji anatakiwa utafakari mara ya pili, kwa mara nyingine tena, au tafakari tena.
Naam. Ndiyo. Kwa mara nyingine tena. Yes.
Je, yeye atakuwa kama Joshua aliyemkubali Musa ungali wa uhai wake?
Mm-hmm.
Atakuwa kama Petro au Paulo waliomkubali Yesu katika hali ya uhai wake?
Mm. Mm.
Ili leo asiwe upande wa wakataao.
Mm.
Maana maandiko yanasema kwamba jiangalieni sana jinsi msikiavyo.
Yes.
Halafu anasema kwamba msimkatae yeye anenaye, maana kila neno na kila tendo lilipata ujira wake.
Anenaye. Mm.
Waliomkataa Musa walipata ujira, waliomkataa Yesu walipata ujira wao.
Ujira wao. Mm.
Wewe leo unayekataa huduma hii, manake na wewe kuna ujira wako.
Kuna ujira wao.
Sasa ujira wako leo haupo, kwa sababu wakati Yesu anahubiri Mafarisayo hawakuadhibiwa kipindi hicho, ni baada ya kuwa Yesu ameondoka.
Mm. Naam. Yes.
Kwa hiyo wewe leo injili hii unaweza ukaidharau, alafu ukaendelea kuwa na amani, lakini nyakati zitakazokuja utaonekana mpumbavu, pale ambapo dunia nzima itakuja kushtuka kwamba aha, hii injili ndio inayopaswa kuambatana nayo, na itakapokuwa imeuteka ulimwengu wote wote, lazima utasalenda na kupiga magoti, maana Biblia inasema kwamba kila goti litapigwa, kila ulimi utanena.
Mm. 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 What? Naam. Haleluya. Litapigwa na kila ulimi utakiri. Mm.
Na ndiyo maana tunazunguka mikoa yote, usiwepo mkoa wa kusema sisi hatukusikia.
Mm. Mm.
Leo Mbinga utasema hatukusikia. Hapana, tumekusikilizisha.
Mm. Mm. Mm.
Tuko Redioni Salvation, tunazunguka mtaani na matangazo, lakini tutakuwa pale soko kuu la Mbinga mjini saa 8 kamili kila siku utakuwepo pale.
Mm. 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 Mm.
Why? Ili usiwe miongoni mwa watu watakao hukumiwa kwa kila kosa lililopata ujira wa haki.
Utakaohukumiwa kwa kila kosa lililopata ujira wa haki. Basi okay, kama ikiwa kila kosa lilipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Sawa.
Wokovu ni hekima utakayokubaliana nayo kwa lile neno la wakati au msimu uliopo.
Uliopo
Kwa mfano, tuko Mbinga, hili ndilo neno la wokovu wako, si wale Waisraeli tena waliovuka bahari, kwamba wale neno lile lililosikiwa kwao halikuwafaa kwa sababu ya kutokuamini kwao.
la wokovu wako. Sawa. Kutokuamini.
Sasa si kwamba halikuwafaa, ni kwamba halikuwa na matumizi.
Sawa.
Hilo neno halikuwa na matumizi ndani yao, yaani lilikosa matumizi, kama ambavyo uwepo wangu na Alfa hapa hauna matumizi kwako.
Yeah. Okay. Sawa. Nataka nijazie hiyo.
Umeiona hiyo? Naam.
Nitasoma Waamuzi sura ya 2 mstari wa kwanza.
Sawa sawa. Naam.
Kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, yaani kama Mwalimu Tengwa alivyotoka Morogoro kuja Mbinga.
Sawa. Amen. Ndio. Mbinga
Kwa hiyo malaika wa Bwana alitoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwe juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi mliowapia baba zenu.
kwenda Bokimu. Mm.
Nami nimesema mimi sitalivunja agano hilo tangu nililoagana na ninyi. Nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii.
Mm. Mm.
Zibomosheni nchi madhabahu zao zote, lakini hamkusikia sauti yangu.
Madhabahu zao. Mm.
Je, mmeyafanya haya kwa sababu gani?
Mm.
Kwa hiyo kumbe watu kutokumtii Mungu hakujaanza leo.
Mm. Mm.
Angalia tunavyoongea hapa, afu mtu anapuuza.
Mm.
Angalia tunavyoongea hapa, afu kuna mtu mwingine hajali kabisa, yani hajali, you don't care.
Mm. Mm.
Kwa nini? Ana mambo yake.
Mm.
Malaika wa Bwana akasema, kwa nini mmefanya haya?
Mm.
Kwa nini wakati wa kuvunja madhabahu za Mbinga wewe unadharau?
Unadharau.
Kwa nini wakati wa kuitengeneza Mbinga upya, kwa nini wewe unadharau wakati huo?
Mm. Mm. Mm.
Sasa msubiri malaika wa Bwana atakaye kuja kutoka Gilgali kwenda Bokimu.
Mm.
Kwa hiyo lile neno unalosikia sasa hivi ndio wokovu wa Mbinga.
Oh, yes. Mm.
Huu ndio wokovu wa Mbinga.
Ndio wokovu wa Mbinga, ambapo kwamba malaika alipotoka Gilgali akaenda Bokimu, ni kwamba kule nyuma Maka aliwaambia, kweli mimi naliwatoa katika nchi ya Misri, nikawaambia mkisha kuingia Kanani na katika nchi za Wahiti na Wayebusi, vunjeni madhabahu zao.
Sawa. Okay. Okay. Sawa.
Lile neno malaika aliyotumwa na Mungu aliongea wa kwanza ni yule yule malaika alitumwa alitumwa kwenye phase 1, ndiye alitumwa kwenye phase 2.
Okay. Phase 1. Phase 2.
Kwa hiyo phase 1 walikataa, phase 2 akaja kuleta hukumu ya uasi wa upuuzi kwa lile neno.
Walikataa kabisa. Okay.
Kwa hiyo Mbinga kwa sasa hivi hukumu yenu haipo, ila hukumu yenu itakaa baada ya sisi kuondoka, kwamba mmepokeaje message ya uvunjaji wa madhabahu zenu pamoja na kuliombea taifa.
Sawa.
Mmebeba mzigo wa kuliombea taifa na kuombea uchaguzi, au mnasubiri kunung'unika kupata kiongozi ambaye hamkumtaka, alafu ghafla mkashangaa ndio yupo kwenye meza ya maamuzi? Unampata mbunge aliye kwenye meza ya maamuzi ikiwa wewe ili hali hukumchagua.
Hukumchagua.
Kumbe maamuzi sio kule kupiga kura, maamuzi ni kule kuomba.
Kuomba.
Na kule kuomba si kipaumbele.
Yes.
Kipaumbele ni lile neno lililoletwa ili uombe, kwa sababu kama ni kuomba siku zote unaomba, kila siku unaomba, ila lile neno la msimu huu lililotoka kwa Bwana likaja kwako Mbinga likakufuata, ndilo neno ambalo litaamua mambo mawili ndani yako, kwamba hukumu yako ikae ili kila kosa na kila ujira na kila kosa uliondolewe ujira, au kwamba kosa ambalo utaliingiza moyoni kwa kutokuamini lipate ujira wa haki.
Ili uombe kila siku. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa yule malaika alipoenda mara ya pili pale Bokimu, alienda kutangaza hukumu.
Yes. Bokimu
Kwa hiyo kumbe walipewa time ya kuvunja madhabahu, wakaachiwa muda, wakaacha.
walipewa time ya kutubu, ya kuvunja madhabahu. Ehe.
Muda ulipoisha, Mungu akasema imeisha. Sasa hivi hizo madhabahu hamwezi kuzivunja tena, zitakuwa tanzi kwenu na miiba mbavuni mwe, na miungu yao itakuwa miiba mbavuni mwenu.
Haziwezekani tena.
Sio
Mimi nimekuelewa vizuri.
Okay,
Nisikilize mtu unayenisikiliza na kunitazama.
sawa,
Kumbe target sio maombi ya kuomba uponyaji.
ndio,
Ni kujua neno lipi Mungu alilolituma kwako kwa majira yale, ili ule ugonjwa usije ukawa donda ndugu, kwa sababu hukuitii sauti ya Bwana wakati inaachiliwa.
sawa. Amen, amen. Ukutii sauti ya Bwana, sawa,
Kwa ndio maana leo kuna watu wanaombewa makanisani hawaponi.
hawaponi.
Kuna ndoa zinavunjika na watu wanasali makanisani. Leo kuna watu huduma zao zinapigwa na hakuna dawa. Kwa sababu gani? Hawakuyajua majira ya Bwana. Mtumishi wa Mungu, nisikilize sawa sawa.
Nakusikiliza.
Haijalishi unaumwa nini, una mateso gani, unapitia magumu gani, usije ukategemea upako peke yake bila kujua makusudi ya Mungu juu ya maisha yako.
Hallelujah. Yes, Lord.
Usipoijua madhabahu hii itavunjwa, inatakiwa kuvunjwa wakati huu, wakati wa msimu huu tuliokuja nao, msimu wa saba wa ukamilifu.
Yes, Lord.
Wewe ukataka uombewe kwa wakati wako, malaika wa Bwana anatumwa, anaambiwa kwa wakati wa mwezi tena, kaa na matatizo yako, kaa na shida yako, kaa na mateso yako.
Hamwezi tena. Ndiyo. Naam.
Alafu unashangaa wachawi wanazidi kutawala Mbinga. Ulikuwa na mali zako unazidi kufilisika, ulikuwa na uchumi mzuri unaanza kuporomoka, ndoa yako ilikuwa kwa amani inaanza kuvunjika na unaanza kupata shida.
Nazidi kufilisika.
Kwa nini? Kuna madhabahu imepewa nguvu baada ya wewe kuwa umelikaidi ile neno.
Kutumekaidilia neno.
Yes.
Barikiwe sana mtumishi. Nafikiri mtu wa Mbinga, mwanamke na mwanaume, vijana na mabinti, watoto wadogo na wazee. Sasa nafikiri mmeanza kuona nuru kwenye hili neno. Na watu wote mkao duniani mnaotufuatilia kupitia Tengwa TV, ninalia machozi kwa sababu ya upumbavu wenu ambao sasa hivi unaonekana una hekima. Lakini nipate kuambia mwisho wa matokeo yako. Ngoja niwaambie mfano, nichukue neno watu wazinzi. Nitoe mfano upumbavu wa mzinzi ili ujue upumbavu unaozungumza. Wakati unapopata tamaa ya mwanamke, wewe mwanaume au wewe mwanamke unapopata tamaa ya mume, unaenda nje ya ndoa yako au unaenda kufakamia mataputapu ya ukahaba. Unajifanya una timamu. Yaani unaonekana ni mwenye hekima kwa sababu unatoa na pesa na unakwenda guest na unafanya maovu na unachagua mwanamke unayemtaka kulala naye. Unaonekana unafaa sana, lakini utakapopata ukimwi ndio unaanza kulia ukiwa kitandani na kutumia zile
VRA.
ni vitu VRA, VVU, si nini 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 jamani, wanatumia
VRA. VRA.
VRA.
VRA.
VRA.
Sasa anapopewa dozi na madaktari wa vidonda, bwana ndugu yangu tayari umeshaathirika wewe tu, sasa hivi maisha yako yanategemea dawa.
VRA.
Anaanza kulia na kusafa hata kabla majibu hayajatoka akiwa kule. Kwa nini? Upumbavu wake haukuwa mwanzoni wakati anaingia guest.
Wakati anaingia guest.
Ila ameonekana ni mpumbavu baada ya kupewa VVRA. Ndio mtumishi wa Mungu, inaitwa VVRA.
VRA.
Ndio, VRA.
VRA. Unajua hata majina sivijui kwa sababu VRA. Yaani unapoanza kutumia sasa ile dawa ndipo unaonekana kwamba kumbe nilifanya upumbavu kutoka mimi mwanamke kutoka kwenye kwa mume wangu, au wewe binti leo unatamani, mwanafunzi bado lakini unatamani kufanya ukahaba, unajiuza kwa ajili ya chips, labda kwa ajili ya usafiri wa bodaboda, unaingia kwenye ushawishi.
Yes.
Upumbavu uko mwishoni.
Uko mwishoni.
Kwa hiyo nikuombe, nimetoa mfano, sio somo langu kuambia uache uzinzi. Siko hapa kuambia uache uzinzi. Niko hapa tu kuambia kwamba ni msimu wa saba na mabadiliko yanakuja kwa injili ya uamsho.
Yes.
Kama umechagua uzinzi fanya. Kama umechagua uasherati unaona kwako ndio hekima, fanya.
Ndio hekima yako hiyo.
Kama umechagua ndio hekima yako ulevi ni sawa.
Sawa.
Kama umechagua kutukana watumishi wa Mungu ndio hekima yako, tukana. Leo tuna wachungaji, mtumishi wa Mungu wamo makanisani, wanaonekana wana busara kweli wanapokuwa huko madhabahuni, lakini wanawatukana, wanamtukana Tengwa, wanamtukana Alfa, na wanawaambia watu msiwasikilize hao. Ni kwa sababu gani? Wanajiona kuwa wenye hekima.
Wenye hekima, wenye
Fanya tu, fanya tu, lakini mwishoni, mwisho upo. Kwa mfano mwingine labda ni utoe mtumishi wa Mungu wa upumbavu, mtu anakoelekea. Unaposhindwa kumpa ndugu yako muhitaji, unaposhindwa kumpa muhitaji kitu na akiwa ni muhitaji, unasema mimi tajiri siwezi kumpa mtu kitu.
siwezi kumpa mtu.
Maana yake mwishoni ndio utaonekana wewe ni mpumbavu. Angalia Yesu siku ya mwisho alitoa mfano kwenye Mathayo 25 ule mstari wa kwanza mpaka wa 11. Ukisoma pale unaona mifano ya wanawali 10, watano wapumbavu, watano wenye hekima, wenye haki. Lakini ukiona wale jamaa ni Yesu ndio amedefine kwamba wale walikuwa ni wapumbavu na wale wenye busara.
Hawa ni wenye hekima.
Upumbavu wa wale wanawake watano ambao hawakuchukua mafuta ulionekana mwishoni kwamba ni wapumbavu, na hekima ya hawa wakati ina operate walionekana kuwa ni wapumbavu mwishoni.
Ilionekana mwishoni. Mwishoni.
Wakati huu walipokuwa wakifanya walionekana ni wajinga tu, wanazurula tu.
Yes.
Lakini Yesu akasema mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake atawabagua watu wote walioko duniani kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto. Sasa angalia maswali ya Yesu alioulizwa. Wale wa kushoto watamuuliza, Bwana, ni wapi tulipokuona una njaa tusikupe chakula? Maana yake mlikuwa na hekima wakati wa kutoa sadaka. Mfano, ninapokuambia toa sadaka tuihubiri injili ya uamsho duniani kote. Ninapokuambia toa sadaka tununue vifaa vikubwa, kamera, mataa kama haya na nini, twende. Hutaki kutoa. Tumekuja hapa redioni ni pesa. Toa sadaka ili tuhubiri injili. Unaona si kitu. Kumbe ulimfanyia Yesu, ukumfanyia Yesu, ukumfanyia.
Si kitu
Tulipokuja Mbinga, wale ambao mmejitoa sadaka zikatuleta Mbinga, mna thawabu kubwa. Siku ya mwisho mtakaa mkono wa kuume wa Mungu na mtashangaa, na Bwana atawauliza, mtasema nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa mgeni mkanikaribisha.
kubwa sana. Yes, that is that. Mkanipa chakula, mkanikaribisha.
Kama ninyi watu wa Mbinga mkitukataa, hata mkikataa kuja pale uwanjani, maana yake sisi ni wageni, mmekataa kutukaribisha.
Yes.
Siku ya mwisho Bwana atawaweka kushoto na mtauliza, Bwana, sisi hatujawahi kuona ukiwa mgeni.
Kushoto.
Ni wapi tulipokuona ukiwa mgeni au una njaa au mhitaji? Mlipowafanyia, Yesu akasema, atawajibu atasema, mlipowafanyia mmojawapo wa wadogo hao waniaminio, mlinifanyia mimi.
Mlinifanyia mimi.
Mliponikataa, mlipowakataa wale, mliwakataa, mlinikataa mimi.
Mlinikataa.
Kwa hiyo unaona hiyo hekima, mtumishi wa Mungu.
Mimi nataka nilijazie hivi vizuri.
Naam. Sawa.
Unajua hii dunia itakuja kupigwa kipigo kibaya sana. Yaani hii dunia itapigwa. Ogopa kipigo ambacho hakuna mtu anayekufuta machozi.
Kweli.
Kipigo ambacho kwanza kitaondoa majira nyakati yasiwepo.
Mm.
Alafu ndo unapigwa.
Mm.
Mimi nakumbuka wakati ulipokuwa umezaliwa
Mm.
haukujishughulisha na masuala ya kuhubiri Injili.
Mm.
Automatic uliingia kwenye masuala ya ujenzi.
Mm.
Ukawa fundi ujenzi, baadaye ukaongeza uwezo mkubwa sana, ukawa engineer mpaka ukafikia level ya kufungua kampuni.
Mm. Mm. Kufungua kampuni. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Ulikuwa unatafuta maisha yako.
Mm.
Ulikuwa unatafuta maisha. Kwa hiyo ulifikia hatua ya kuwa na fedha ambazo hazina matumizi.
Mm. Mm. Ndio.
Maana familia inakula, wana usafiri wao, wana nyumba, wana kila wanachokitaka familia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo by the way ulikuwa huna ugomvi na mtu.
Ni kweli.
Unajenga majengo ya serikali, unajenga majengo ya watu binafsi, maisha yanaenda.
Mm. Mm.
Sasa angalia yule Tengwa aliyekuwa fundi ujenzi, Mungu akamuua, akamtoa.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu wakati unalipwa pesa ya contract ulikuwa analipwa Tengwa.
Ndio.
Wakati unapewa tenda alikuwa anapewa Tengwa.
Ndio.
Mungu akamuondoa yule Tengwa, yule mjenzi, fundi ujenzi, akamuondoa, akakaa yeye.
Sawa. Ni kweli. Ni kweli. Mm.
Halafu yeye akaondoka kwenye ujenzi akasema sasa Yesu waga sio mfundi ujenzi, yeye ni mtu wa injili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anayetembea sasa hivi anahubiri injili sio yule Tengwa aliyekuwa anajenga.
Mm. Mm.
Ndiyo maana unapotoa sadaka yako humpi yule Tengwa fundi ujenzi, unampa huyu mwingine aliyekuja na mzigo sio kutafuta maisha ya familia yake na kujenga majengo.
Mm. Mm. Rikara. Arabos.
Unatoa pesa Kwa mtu aliyeshuka kulitafuta kanisa lake, kuwaambia wachungaji waachieni watu wangu, kuwaambia wachawi imetosha kuwakamata watu wangu, kuwaambia wana maombi, ombeni kwa ajili ya nchi, ombeni kwa ajili ya Mbinga, ombeni kwa ajili ya Mtwara, ombeni kwa ajili ya Tanzania.
Rabos. Ribon. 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 Rabos. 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 More. Ori.
Huyo ndiye aliyekufa msalabani ili ailete kanisa lake lisilokuwa na mawaa.
Yes, Lord.
Sasa unayemtukana Tengwa unamtukana yule, unayempa sadaka Tengwa unampa yule Mungu. Ndio maana nasema kwamba mlipowapa angalau kikombe kimoja cha maji, mlinipa mimi nyie bila kujua, maana mimi ndiye niliyekuwa natenda kazi ndani yao, mimi ndiye niliyekuwa.
Lady.
Na ndiyo maana wengine watakuja kujua mwishoni, mwishoni ndio watakuja kujua kwamba hakuwa binadamu yule.
Mwishoni.
Maana kama ni vita, kwa nini ufanye kazi unayotukanwa? Leo watu wamefungua channel YouTube kwa lengo la kumtukana Tengwa peke yake. Sasa angalia, kwa nini asiendelee na ujenzi wake ambapo wachungaji walikuwa wamtukani? Waulize wanaomtukana Tengwa kwenye ma TV, waulize kama wakati anajenga, je, walikuwa wana posti vitu vya kumtukana? Ila kwa sababu ni shetani anamuwinda Yesu, kwa hiyo anatafuta mtu mwenye Yesu, halafu shetani anaachilia makombora. Sasa hiyo kama ni wenye hekima sasa hivi, kama kutukana kwako kuna hekima, tusubiri mwishoni. Yaani tusiwe na haraka, wala tuwazuii kutukana. Tupeane muda, tupeane muda. Aliyemsulubisha Yesu pale msalabani, alipoona pazia la hekalu linapasuka vipande viwili, akasema hivi, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Three. Alikuwa mwana wa Mungu. Ori mwishoni ndio akajua.
Hakika huyu mwishoni alisema mwishoni, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Wewe ambaye uko Marekani huamini, hebu tusubirie mwishoni.
Oh, yes.
Wewe uliyeko Afrika, uliyeko Asia, uliyeko Ulaya, kama huamini, tusubiriane mwishoni.
Ribos. Ribos.
Mimi nakwambia atajulikana mwenye hekima ni nani na mpumbavu ni nani. Tusubiriane mwishoni. Karibu mtumishi wa Mungu uweze kusema nao.
Machozi yananitoka. Namkumbuka yule baba aliyemkanyaga Yesu tumboni mara tatu, aliruka mara tatu.
Yes.
Akamkanyaga Yesu akidhani ni jambazi. Aliruka juu, alionekana mwenye hekima ili ajipatie posho.
Yes.
Kuna zile ukiwa kazini huwa kuna malipo ya ziada baada ya kazi, na ukifanya kazi zidi ya muda uliopangiwa unapewa bonus.
Yes. Yes.
Yule baba wakati analuka kumkanyaga Yesu tumboni, alitegemea kupata bonus kwa wafalme waliokuwa wamemwajiri. Alikuwa ni askari wa Kirumi. Wakati anamkanyaga, Bwana alimwambia, wewe hutakufa mpaka utakaponiona. Yule baba mpaka leo yupo, hajafa. Huwa anajitahidi kujirusha kwenye bahari afe, bali namtapika. Huwa anajitahidi kujichoma visu, anaviona vizazi vyote. Maandiko anasema anasema tazama yuaja na mawingu, yuaja mwanaume na mawingu, kila jicho litamwona.
Kila jicho
Lakini kuna mstari pengele B katika hiyo mstari wa 7, sura ya 7, sura ya kwanza mstari wa 7 wa Ufunuo.
Okay. Ufunuo.
Hebu usome.
Ngoja nisome.
Soma 7, sura ya kwanza mstari wa 7. Anapozungumza maneno haya, ninapomalizia dakika zetu hizi, watazamaji na wasikilizaji wa Salvation Radio Mbinga na Ruvuma yote na wale Tengwa TV mnaotufuatilia, sikilizeni maneno haya.
Ufunuo
Soma mtumishi ya kwanza Ufunuo wa 7.
sura ya ngapi? Mstari. Biblia inasema hivi, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia
Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, nao waliomchoma. Sasa angalia, anasema na hao waliomchoma, manake amewatenga.
amewatenga pembeni.
Manake aliposema na kila jicho litamwona, manake wo ni wengine, lakini hawa waliomchoma amewatenga fungu pembeni.
Ni wengine. Yeah.
Ngoja nikwambie, ziko dhambi unazifanya leo zinabainishwa unapoikataa hii Injili. Katika 24:14 Mathayo imetabiriwa kwamba tena habari njema ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda kwao, ndipo ule mwisho utakapokuja.
Itahubiriwa ulimwenguni. Yes.
Kumbuka tuko kwenye majira, dunia iko kwenye majira, kwenye nyakati tuko kwenye msimu wa 7. Tumepewa kuihubiri injili ya uamsho. Jihadhari na utumishi tulionao, jihadhari na utume tuliopewa.
Nakwambia ili muda unaodharau uutumie kugeuka, ili usiwe kama Farisayo aliyemtukana Yesu wakati anamuona. Na wewe umekuja kuona Mafarisayo ni wapumbavu kwa sababu hawakumjua mwana wa Mungu, ila wewe umemjua. Naomba uingie kwenye fungu la kumjua Yesu nyakati hizi za mwisho tulizo nazo, ili kwamba usije ukatengwa dhambi zako kama hawa waliomchoma, na wao watabainishwa. Maana yake kuna wengine mpaka leo hawajafa. Kwa hiyo usije ukabeza na kutukana na kupuuza ujumbe huu wa Bwana. Na kuambia mtu wa Ruvuma na watu wote wa Tanzania na Afrika yote na duniani wote, na wapata ujumbe huu, msiingie kwenye dhambi ya kukufuru roho, msije mkajikuta mnatengwa kwa neno pekee, kwamba na hao waliomchoma, maana yake wana kipigo chao, wana adhabu yao. Watu wa Mbinga, zivunjeni madhabahu zenu, msije mkatengwa katika dhambi moja ya ukaidi kama watu wa Bokimu walivyobainishwa.
Yes.
Mitanzi zile miungu ya watu wa Kanani ikawa tanzi kwao, wakaumizwa, wakaangamizwa, walilia kwa mateso.
Kawa Tanzania.
Kama leo vijana, angalia, wanabakwa, watoto wadogo wanaingiliwa kinyume cha maumbile, wasichana wanabakwa sehemu zote za jinsia, watu wanawaingilia, wanawafanyia ulawiti, wengine wanawaingizia chupa. Tuliona matendo ya ajabu yalifanyika kule wilaya gani ile ya Babati kule, waliingiziwa kijana chupa sehemu za siri, wanafanyika ufuska mkubwa. Lakini injili hii inakuja kubadilisha, kuleta mapinduzi.
Yes.
Wachungaji, ondokeni kwenye ubadhirifu wa fedha, acheni kutumia injili kujipatia sadaka.
Yes.
Ninyi ambao mnapotosha kanisa la Mungu, acheni kupotosha kanisa la Mungu. Maaskofu na wachungaji, mnaweza kujiona kuwa mna hekima sasa, lakini nawaambia dhambi zenu zitatengwa peke yake, zitatengwa peke yake.
Yes.
Siku inakuja dhambi zenu zitadhihirishwa mbele za Mungu na mtapata hukumu ya mambo yenu.
Yes.
Geukeni kwa Bwana, kwa injili tuliyopewa ya kuzunguka dunia nzima, tukihubiri injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho, kumleta mtu wa ndani. Yesu akasema saa ipo, nayo saa yaja, ambaye amwabuduo Baba halisi atamwabudu Baba katika roho na kweli.
Yes. Yes.
Hii ndio saa. Dakika mbili, naomba mtumishi wa Mungu, niombe msamaha pia kwa mkurugenzi wa Salvation apate kukusamehe Dani Ndomba. Utupe dakika mbili, mpe Yesu dakika mbili tumalizie.
Yes.
Nataka nikwambie hivi, saa iliyodhihirishwa ndio hii. Kila mtu anayeabudu katika mwili yu katika chini ya laana, yu katika laana.
Yes.
Ni wakati wa kuabudu Mungu katika roho na kweli.
Yes.
Napata kuambia watumishi wa serikali, fanyeni kazi kwa haki.
Yes.
Napata kuambia jeshi la polisi, mfanye kazi kwa haki.
Yes.
Nataka niwaambie madiwani, hukumuni kwa haki. Wenye viti wa mtaa, tendeni haki. Nataka kuambia mawaziri, fanyeni kazi kwa haki.
Yes.
Hii taifa ni la Mungu.
Ila Mungu.
Tanzania tumepewa kitabu chenye kurasa 7 kilichobeba injili ya uamsho ya kwamba inatokea Tanzania. Bwana alinichukua katika maono akanipa kitabu chenye kurasa 7 kuihubiri injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho na kuinua bendera ya Tanzania, kwamba Tanzania kitu cha kujivunia sisi ni thamani ya injili.
Yes. Yes. Tanzania. Thamani ya Yes.
Hiyo ndio tuliyokabidhiwa. Rwanda hawajakabidhiwa, Uganda hawajakabidhiwa, kule wapi Mozambiki hawajakabidhiwa, Zimbabwe hawajapewa, Angola hawajapewa, Kenya hawajapewa, nchi hii hapa inayopigana vita ya DRC Congo hawajakabidhiwa.
Hawajakabidhiwa. Mozambiki hawana. Hawana hata Kenya. Hawana. Hawajapewa. Togo. Yeah. Yes.
Oh, Magharibi hawajapewa, Marekani hawajapewa, Brazil, China, Korea Kaskazini hawajapewa, Ethiopia hawajapewa, oh, Nigeria hawajapewa.
Hawana hiyo. Hawana. Yes.
Wengine wamepewa chumvi na makando kando ya kuwadanganya watu, wameambiwa pokea muujiza wako kupitia chumvi na mafuta.
Yes.
Lakini nikwambie, saa ya wokovu ndio sasa. Usipuuze saa hii. Saa ya kuokoka ndio hii, saa ya kuokoka.
Use. Ropose.
Msilizalau neno.
Ropose.
Alizalaulie neno anajiletea uharibifu.
Yes. Yes.
Unajiletea uharibifu ukilizalau neno, uharibifu kwa watoto wako, uharibifu kwenye huduma yako, uharibifu kwenye biashara, uharibifu kwenye cheo chako.
Ukisarau neno. Yandara.
Unajiletea uharibifu ukilizalau neno la Bwana.
Yes.
Rindarabosaka. Tukutane saa 8. Saa 8 moto utawaka viwanja vya Mbinga sokoni.
Lord. Ronderebos.
Moto unakwenda kuwaka leo.
Andara.
Moto unawaka leo.
Ropote.
Ambaye ataikosa siku ya leo ameikosa baraka yake kutoka mbinguni.
Lepes. Lepes.
Mungu amekusudia ulipokee neno. Neno moja, dakika mbili, sekunde chache, mtumishi anatuambia saa imekwisha.
Yes. Liko neno kwa ajili yako msikilizaji.
Riko rabosa.
Kimbia mapema kabisa pale soko la Mbinga mjini. Kimbia, liko neno lako. Njoo ulipokee neno lako. Kimbia.
Acha vyote kwa ajili ya kulipokea neno lako.
Holy, holy rikasa.
Mungu akubariki sana. Landa rabosi.
Baba, katika jina la Yesu naibariki Mbinga na mkoa wa Ruvuma, mashariki, magharibi na kaskazini, na njia za kutokea na mipakani mwa Tanzania na Malawi.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Mungu, neno lako ili liende kila mahali, liwaguse watu wako na watu wanaotufuatilia kupitia Tengwa TV walioko mikoa yote ya Tanzania. Mungu, nawabariki wale ambao wako upande wako, walio upande wako waongeze maisha, walio upande wako waongeze miaka ya kuishi katika jina la Yesu. Wabariki walioko Kenya, Uganda, Malawi, Zimbabwe pamoja na DRC Congo, walioko Marekani, walioko China, wanaotufuatilia kupitia Tengwa TV. Baba, katika Yesu, walioko New York, walioko Massachusetts, walioko Boston, walioko Germany, walioko Japan, walioko nchi gani hii hapa napenda sana, kuna watu wako Bwana wako wengi Australia, na wengine wako hapo nchi ya Uarabuni Oman, wengine wako Qatar.
Australia, Australia, Oman, Dubai.
Mungu awabariki watumishi wa Mungu, mjazwe nguvu mpya ya roho mpya. Mungu awezeshe katika jina la Yesu.
Ya Raberi Bosika, Robo.
Na wale ambao mnajitoa sadaka zenu kwa ajili ya kusapoti hii kazi, msichoke, msizime moyo, mnamhudumia Bwana, mnamhudumia Bwana.
Yes.
Dunia inapita na mambo yake.
Na mambo
Baba, katika jina la Yesu, najua thamani ya watu hawa inakwenda kudumu siku zote mbinguni.
Yes.
Mungu atawavika taji kwa kazi yenu, msizimie moyo katika jina la Yesu. Na ibariki Radio Salvation, na bariki watumishi wa Mungu wanaofanya kazi katika redio hii, na mbariki mkurugenzi wa redio hii na meneja na vijana wake ambao ni maproducer na vijana wake ambao ni watangazaji kina Dani Nomba.
Yes.
Mungu apate kuwatendea mema katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mpe hatima yake huyu kijana, ukamtendee mema ye Bwana.
Yes.
Maombi yake ambayo amekuwa akiomba siku zote, Baba, mpe hatima yake katika jina la Yesu.
Landa rabosika. Asante Yesu. Katika jina la Yesu.
Ardhi ya Mbinga na ibariki, na anga la Mbinga ninaleta wokovu juu yao katika jina la Yesu.
Landa rabosika. Yes, Lord.
Mbingu ikanyeshe mvua ya wokovu katika jina la Yesu, kupitia miguu yetu kukanyaga mkoa wa Ruvuma.
Yes. Yes. Moto ukawake. Moto ukawake.
Moto wake, moto wake, na washa moto kila nyumba, na washa moto, na washa moto kila kaya, kila familia katika jina la Yesu.
Moto ukawake. Moto ukawake. Moto ukawake. Moto. Moto. Moto.
Ninaziangusha chini madhabahu zote za uchawi, za uganga katika jina la Yesu, za ushirikina ninaziangamiza, ninazitupa nje, nazikanyaga na mnyofoa huyo mtu aliyetekwa na kumpa Bwana katika jina la Yesu.
Moto. Robo. Lenderebo. Rapasika. Rapasika. Rabasika. Yes.
Amen.
Amen.